Naweza kusema msanii wa muziki kutokea Jamaica, Vybz Kartel, Kenya ni moja sehemu ambayo ni kama nyumbani moja kwa moja, na hii ni kutokana na mapenzi ambayo Wakenya wamekuwa wakimuonesha tangu akiwa behind bars na hata kutoka kwake mara baada ya kutoka tu Julai 31 alitangaza rasmi kuwa miongoni mwa sehemu ambazo atahusu pale ambapo ataanza kujihusisha na muziki hasa upande wa matamasha, Kenya ni sehemu ambayo pia atahusu. Sasa kuonyesha kuwa Wakenya wanajua kucheza na fursa. Ni hivi karibuni nilikupatia taarifa kuhusiana na Diamond Platnumz lookalike ya Kenya and Jason Derulo wa Kenya, na hiyo ilikuwa ni moment ambayo Komasava Remix ilikuwa imetoka. Sasa kuna huyu jamaa amekuja, huyu anaitwa Don Africa, yeye ameamua kutengeneza lookalike ya Vybz Kartel. Hii ni video ambayo ilikuwa shared na Nairobi Gossip na kuweza kugusa watu wengi sana, hasa namna ambavyo huyu jamaa ukitazama head, yani urefu wake, tazama mavazi ambayo kipindi Vybz Kartel ameachia kutoka jela alikuwa amevalia mavazi meupe, lakini pia bandana. So huyu jamaa pia akafanya hivyo hivyo na kuonesha kuwa ni ngumu kumtambua ni nani. Maybe unaweza kadhani Vybz Kartel amevalia na miwani akawa anatembea sasa barabarani, afu kuna watu kama wanamfuata, wana vibe huko, kazi moja kazi ya Vybz Kartel iko inapigwa. Hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, huku Wakenya wakidai kama kawaida wanajua kucheza na fursa, hasa kwa kuona lookalike ya mastaa mbalimbali. Tumeona lookalike ya Ruger, tumeona lookalike ya Zuchu, tumeona lookalike ya Jason Derulo, Diamond Platnumz and now Vybz Kartel. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.